Leo tumefanikiwa kuwa na wahariri na waandishi wa habari, wahariri, jukwaa la wahariri zaidi ya 50 ambao wameweza kufika kwenye eneo letu hili na kuweza kuchunguzwa afya zao. Wengi kujijua kwamba ni wazima, wengine walikuwa na wasiwasi kwamba wanaumwa, wamegundua ni wazima, na baadhi ya wengine wachache ambao alikuwa hajui, anajua leo kwamba kumbe ina shida hii au kumbe hii shida sina. Lakini huwezi kujua yote haya kama huwezi kufanya upimaji. Nakumbuka magonjwa ya moyo yanakuja kwa kushtukiza sana mengine. Pata dharura za heart attack au mshtuko wa moyo, zaidi ya 60% ya watu hufa kwa ajili ya shida hiyo. Na unapopata hiyo ni changamoto kubwa sana. Ukipata maumivu makali ya moyo, unashauriwa ufike kwenye hospitali inayohusika. Usiishie mitaani huko na kujiuliza uliza kwa wataalamu ambao hawawezi kufahamika au kujiuliza kwa waganga wa kienyeji. Muda unaopoteza na gharama unazoweza kutumia ni kubwa sana. Tafika mwisho unafika kwenye kituo chetu uko kwenye hali ngumu, uko kwenye hali mbaya ambayo inaweza kupelekea kifo chako. Kwa kujua na kufika kwenye kituo halisi cha afya cha matibabu mapema kutakusaidia sana wewe kuepuka gharama kubwa na kuokoa maisha yako. Dharura za moyo zinahusisha sana muda. Huwa tunasema sisi time is a muscle. Moyo, muda ni msuli mkubwa sana wa kuokoa maisha ya moyo wako. Kwa unapopata shida za moyo au changamoto zinazohusiana na moyo na kifua kubana na maumivu ya moyo, hakikisha unafika haraka sana na kuonana na wataalamu wa moyo. Jakaya Kikwete tupo wazi siku zote masaa 24 pale Jakaya Kikwete headquarter Upanga, na sehemu nyingine pale Dar Group. Na sasa hizi tunafungua matawi, tawi la Kawe, tutakuwa na tawi la Oyster Bay. Yote haya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya yako ya moyo iko salama na kulinda mioyo ya Tanzania, hatimaye afya za Tanzania, na baadaye kufanya taifa lenye nguvu na afya bora kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Huu ndio ujumbe wetu mkubwa sana wa leo.
Kimsingi nitakwenda kuwaelimisha jamii, na hapa kama ninavyozungumza kwamba popote alipo wanafamilia wote, bila kujali ni mtu mzima ni mtoto, tuzitumie sana hospitali. Hii habari ya watu kukaa wakadhani kwamba sijui anakwenda kuombewa, anafanya maombi, anapewa udongo, anakanyaga mafuta, kwa kweli ni imani ambazo unaweza kusema kwamba Mungu apishe mbali. Tunafikia mahala sasa unaona kabisa mtu anapotea ili hali ukiona. Sasa sisi kama wanahabari tukae tuambie watu kwamba dawa na tiba sahihi ziko kwenye hospitali. Na kama unamwamini Mungu tumia basi vitabu vitakatifu. Lakini tunapoanza kuambiwa kwamba mtu akupe kitambaa cha kufutia jasho unakinunua sijui 10,000, kanyaga mafuta, inafika mahala mtu anakuambia kwamba wakae chini wachapwe viboko. Haya, unaona kama vile tunamdhihaki Mwenyezi Mungu hivi badala ya kufata mkondo sahihi. Kwa hiyo sisi ni jukumu la vyombo vya habari kuwaambia wananchi wetu kwamba tatizo la afya linatibiwa kwa kwenda hospitalini ikafahamika unaumwa nini na ukapewa matibabu. Hii habari ya sijui kuna mashetani, sijui kuna nini, Watu wetu wafike mahala wawe na imani iliyokomaa, wajue kabisa ugonjwa dawa yake ni kumeza dawa baada ya kubainika ni ugonjwa wa aina gani. Badala ya kwenda mtu akakwambia kwamba wewe ukija hapa nikapunga hivi mkono basi ugonjwa unaondoka. Yaani mtu anakwenda hoi, wanaleta pale machela, mtu yuko mita 200 kutoka alipo, alafu anasema pokea uponyaji. Watu wanasema hey, nimepona. Akifika nyumbani tunazika. Kwa hiyo tuandae utaratibu wa kwenda hospitalini sisi kama Watanzania, na sisi kama wahariri tutahakikisha kwamba tunashiriki vilivyo kuwaelimisha wananchi kwamba wahakikishe unapojisikia tatizo lolote mwilini, sehemu ya kwenda ni hospitalini.
Jukwaa la Wahariri Tanzania ambalo kwa kushirikiana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imetuandalia wahariri leo kuja kufanya vipimo vya masuala ya magonjwa ya moyo. Nashukuru sana kwa fursa hii kwa sababu ni fursa adimu sana kuipata, hasa ukizingatia kwamba matatizo ya kiafya ni yanagharimu hela nyingi. Kwa hiyo unapopata fursa kama hii ni jambo la kushukuru sana. Na kutokana na hilo ningependa kuwashauri wananchi wengine wa Tanzania, fursa kama hizi zinapopatikana wazitumie kikamilifu, kwa sababu masuala ya afya ni muhimu sana na ndio yanayotuwezesha sisi kufanya kila kingine chochote tunachokifanya inatokana na tukiwa na afya njema. Mtu unaweza ukawa unajiona kwamba unatembea, unajiona uko mzima, kumbe ndani yako Una matatizo mengi na yanakuja wakati mwingine yanakutokea ghafla, tunaanza kulaumiana hapa, oh, amekufa ghafla, amerogwa na nini, lakini kumbe ulikuwa unatembea na matatizo yako kwa muda mrefu. Hapa tumepata ushauri, tumeonana na madaktari wa vitengo mbalimbali, lishe, masuala ya moyo. Tumepata ushauri unaofaa kunini mtu ule, mazoezi ya kufanya. Hii yote inasaidia kujenga afya yako na kukuimarisha ili uweze kuchapa kazi kwa vizuri zaidi. Mimi kwenye chombo changu cha habari huwa kwa kawaida tuna ukurasa maalumu unazungumzia masuala ya afya, ambapo tunazungumza na wataalamu, madaktari na wataalamu wengine wa masuala ya afya, na tunaandika habari pale kuelezea kuhusu masuala ya afya ili kuifanya jamii ipate elimu kuhusiana na hayo masuala ya afya.
Fursa hii nimeiona kupitia sisi kama wahariri tuna group letu la wahariri. Kwa hiyo tukaonyeshwa hiyo fursa, tukaambiwa wale ambao wako tayari kwenda kupima wajitokeze, na tunaishukuru hii taasisi ya Jakaya Kikwete kwa kutoa fursa hii, kwa sababu ni mara chache tunapata hii nafasi ya kuja kupima afya zetu. Binafsi nimeifurahia, ndio maana leo nimejitokeza, na ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nimeanza ile process ya kwanza ambayo ni kupima uzito, pressure na urefu. Kwa hiyo hapa nasubiri sasa kwenda katika hatua inayofuata. Kwa sababu ni mara ya kwanza kupima ili niweze kujua hali yangu ya kiafya haswa moyo, nitakuwa ninafanya kila wakati, kwa sababu sisi tunakaa sana muda mrefu ndani na hii fursa ni mara chache kuipata. Kwa hiyo nashukuru, ni jambo zuri na jema, na nawasihi wahariri wengine na watu wengine kuja kujitokeza ili kujua afya zao.
Mimi naitwa Amina Chekanaye, ni mwanahabari kutoka Kuhani Musa Media Group. Hii ni fursa kipekee, fursa ambayo nimefurahia kwa sababu tumekuja kufanya uchunguzi wa afya zetu, hasa hasa afya ya moyo. Watu wengi tumekuwa tukijisahau na tumekuwa tukishuhudia vifo vingi vya ghafla vinatokea hasa wakati huu mara kwa mara, kwa sababu hatufanyi check up, hatuchunguzi afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kwa wananchi, waandishi wa habari, lakini na wananchi wa kawaida, tufike hapa kwa ajili ya kuangalia afya zetu. Niseme tu kwamba kwa kawaida tunatembea, lakini tunatembea tunaumwa. Hatujui kama tunatembea tunaumwa kwa sababu hatupimi afya zetu. Inapotokea nafasi ama fursa kama hizi, ni vyema basi tukawa tunafika, tunashiriki kwa ajili ya kujua afya yangu mimi leo ikoje. Mimi nimepima tayari na nimefika hapa, nimepima vipimo vya awali, pressure, uzito. Nimetoka hapo nimepata huduma ya mtu wa lishe, amenielekeza namna bora ya kula kwa ajili ya kulinda moyo wangu, lakini kwa ajili ya kulinda mwili wangu kwa ujumla. Nini natakiwa nile, nini natakiwa nisile, kwa wakati gani, kwa muda gani. Kwa hiyo baada ya hapo nimepima vile vipimo vya awali ECG, wanaangalia umeme wa moyo, nimepima echo vile vile, wameangalia moyo unaofanya kazi. Kwa hiyo unatoka hapa una status yako ya moyo wako unafanyaje kazi. Na moyo ni kiungo kimoja sensitive sana. Naweza nikasema ndio kitu ambacho kinabeba mwili wote wa binadamu. Kwa hiyo kama unakuwa una shida ya moyo hujaijua, huenda ikawa imekuanza taratibu taratibu, lakini kwa vile hauifuatilii, inapokuwa imefika sasa to the maximum, unashangaa mtu anadondoka ghafla, unasema amekufa ghafla. Wengine wanahusisha na imani za kishirikina, lakini hapana, ni kwa sababu hatuna utaratibu wa kuangalia afya zetu. Kwa hiyo huu utaratibu alioanzisha Jakaya Kikwete, mimi nawapongeza sana na washukuru sana, na niwaambie Watanzania mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuangalia afya leo na kesho, bado huduma itaendelea.